Jina langu naitwa Ombeni Kitoi Majenja. Ninafanya kazi na shirika la AfriKids ambalo lipo Marekani na linajihusisha na kufadhili watoto hususani walioko kwenye familia duni ambazo hazina uwezo. Na tumekuwa tukitoa misaada hususani hapa Meru sehemu mbalimbali. Tulianzia kule USA, tuna watoto zaidi ya 62 ambao wanasoma shule za binafsi. Wako Scholastica, lakini vile vile tunasaidia kaya maskini. Tumekuwa tukitoa chakula kwa kaya maskini. Tulipopata janga la corona, tuliona kuna haja ya kusaidia shule za serikali hususan kwenye kata ambayo mimi nimetokea. Kwa tukawa tunatoa chakula kwa shule zote za serikali kwenye kata ambayo ninatokea. Hata kwa kipindi hiki tena tumetoa zaidi ya, tangia tuanze kutoa chakula kwenye shule za serikali tumetoa zaidi ya tani 28 ndani ya kama miaka miwili na nusu. Kwa tumetoa zaidi ya tani 28, na leo tena kama unavyoona tumeleta tena chakula kingine, gunia 15 za mahindi, gunia 5 za maharage, kuna chumvi pakiti 40 na lita 20 ya mafuta kwa shule hii. Lakini tumetoa tena kwa shule zingine zote za serikali kata ya Imbaseni. Kwa ujumla tumetoa tani 9.5 ya chakula kwa safari hii kwa shule zote za serikali kwenye kata ya Imbaseni. Kibinafsi ni mshukuru mama yetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu zile fedha zilizotolewa za Uviko zimetusaidia kutengeneza madarasa ambayo yamechangia watoto wengi zaidi kujisajili shuleni. Lakini bado kuna kipengele kidogo tuliona sasa kumuunga mkono mama hususan kwenye suala la elimu, tuhakikishe watoto wanapata chakula shuleni kwa imani kwamba mwili wenye afya unatengeneza ubongo wenye afya, na ili inasaidia watoto kusoma kwa moyo shuleni. Tunachofanya, tunasaidia wale wazazi ambao hawana uwezo wa kuchangia chakula shuleni. Kwa ndio haswa jamii tunayo target kama kumsupport mama kwenye kampeni yake ya kujenga madarasa ili tupate watoto wengi wanaoingia kwenye shule za msingi na sekondari. Huku mbeleni tunatizama kuangalia wale watoto ambao wanafanya vizuri shuleni lakini wazazi wao hawana uwezo. Tunaangalia namna ya kuwasaidia kwa gharama zote za shuleni. Kwa ili suala liko kwenye pipeline, tunafanya mchakato pamoja na afisa elimu, mratibu wa elimu wa kata pamoja na walimu wakuu wa shule za sekondari ili tupate gharama halisi ya mwanafunzi. Alafu tuangalie watoto wanaofanya vizuri lakini nyumbani wana mazingira magumu ili tuweze kuwasaidia, tuwasupport hao watoto wapate ufadhili wa kuanzia hapa secondary school, hopefully to high school and university. Kwa sasa hivi tume target kwanza kuanza na kama milioni 10. Tunataka kuanza na milioni 10 kwa mwaka, lakini budget halisi tutajua hapa mbeleni tutakapopata figa kamili ya mtoto, gharama ya mtoto kwa mwaka kwenye secondary school ni kiasi gani. Lakini tuna milioni 10 kwanza ambazo wafadhili wametoa ambazo tutaanza nazo nafikiri term inayokuja mwezi wa 7.
Kwa majina yangu mimi naitwa Paikunda Matayo Ayo, mwalimu mkuu msaidizi wa shule msingi Imbaseni. Kwa kweli kupitia msaada huu tumeweza kunufaika sana kwa watoto kusoma vizuri. Watoto wanapokuwa na njaa hawafundishiki, hususan kipindi cha mchana unakuta watoto wanasinzia darasani kwa ajili ya njaa, lakini tunapiga vipindi vyote bila hata tatizo kwa wanafunzi kwa sababu wanakula wanashiba vizuri. Kipekee sana tumshukuru muhisani wetu kwa msaada aliotupa. Mungu amsaidie sana.
Kwa majina yangu naitwa Emmanuel William Swale. Naishi hapa Kiwawa. Nipo kidato cha pili. Huu msaada utatusaidia sana, maana kuna wazazi wengine hawajiwezi, kwa hiyo watapunguziwa mzigo mwingine, mfano kama kutoa hela za chakula wanapunguziwa. Naomba tu waendelee kwa huo msaada na Mungu tu atawabariki kwa njia wasioijua.
Kwa majina yangu mimi naitwa ndugu Edwin Christopher Mbise, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Imbaseni ambako msaada umefika. Kipekee na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya na kata hii tuwashukuru sana AfriKids. Tumshukuru mkurugenzi wa AfriKids ndugu Ombeni Kitoi Majenja Nko kwa msaada huu. Msaada huu umekuwa suluhisho la matatizo hasa ya chakula cha wanafunzi shuleni, hasa kwa kipindi hiki cha corona.
Ambacho kimesumbua nchi, kimesumbua jamii. Wafanyakazi wengi ndani ya kata hii ndio wenye watoto hapa ambao wamepoteza ajira zao kwa sababu ya corona. Mashamba mengi ya maua kama tunavyofahamu yamefungwa kwa sababu ya wawekezaji wale kukosa soko la yale maua. Kwa hiyo wamefunga mashamba, watoto wale hawakuweza kulipiwa chakula kabisa shuleni. Lakini kwa kuwa AfriKids walijitokeza, wamekuwa suluhisho la tatizo hili kubwa ambalo limetusumbua kwenye jamii, limesumbua shule, limesumbua hata chama na serikali kwa ujumla. Tunamshukuru sana